Okay.
Na nafasi yangu katika mtoko huu ni mwenyekiti. Siko peke yangu, nimeongozana na dada yangu ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa shughuli hii, naye atajitambulisha.
Okay. Karibu sana makamu mwenyekiti, kwa heshima na taadhima. Nyinyi ni viongozi bwana wakubwa sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Susan Humphrey Othman. Mimi ndo makamu mwenyekiti wa mtoko huu wa Kids All Day Out.
Okay. Ilikuwaje mkaandaa huu mtoko wa watoto, mtoko mkubwa wa watoto mkoa wa Rukwa? Hichi kitu mimi ndo nakishuhudia kwa mara ya kwanza, sijawahi kushuhudia, labda kama kiliandaliwa nikiwa sipo Sumbawanga.
Ni kweli kama wanavyosema ndugu mtangazaji, hii ni mara ya kwanza kabisa kutokea mkoani Rukwa, na tumeanzia na wilaya kuu ambayo ni Sumbawanga. Ndani ya Sumbawanga tumewaza kwa sababu tunaona watoto wengi Sumbawanga zikifikia siku za holiday wanakosa sehemu ya kwenda kufurahi. Tukaja na slogani yetu pamoja na wazo hili linasema kwamba mpe mtoto furaha, mpe mtoto kicheko na vile vile mpe kumbukumbu ambayo haitasahaulika. Yani let have fun, laugh and make memories.
Okay.
Yeah.
Na katika huu mtoko ni michezo gani haswa ambayo itafanyika? Nikiangalia katika tarehe hapa, nimeweka tarehe 27 na 28 wakati wa sikukuu ya Idi al-Adha. Sasa huu mtoko utakuwa na shughuli gani ambayo mnakwenda kufanya uwanja wa Mandela? Michezo gani ambayo itapatikana huko ya watoto?
Asante ndugu mtangazaji, tutakuwa na michezo kadha wa kadha ikiwemo kubembea, tutaleta swimming hapo, watoto wataogelea. Kwa hiyo tunawakumbusha pia wazazi kubeba nguo za kuogelea, asije akawa surprise yuko uwanjani pale afu anaona mtoto wake anataka kuogelea na hajabeba nguo. Lakini pia tutakuwa na hizi jumping castle ambazo watoto wataruka na watafurahi pamoja. Lakini tumeenda mbali zaidi, tutakuwa na maswali ya taaluma ambayo yatahusu maswali ya shuleni zaidi ya maswali haya ya tunasema ya uraia.
Ndio.
Tutawauliza watoto ambao watapata zawadi. Wataimba, watoto wenye vipaji vya kuimba wataimba, watoto wenye vipaji vya kucheza watacheza, na tutakuwa tuna zawadi maalum kwa ajili yao. Kwa hiyo watoto wasikose, sio tu kwa ajili ya kuja kuingia tu, lakini tumeenda mbali zaidi.
Okay. Ili tukio limewalenga watoto wa umri gani haswa?
Asante ndugu mtangazaji. Tukio hili limelenga watoto kuanzia umri wa miaka 2 mpaka miaka 17. Hili ni lika la watoto wote. Hivyo kwa sababu michezo inasaidia kwa ajili kuimarisha afya ya akili. Hivyo tunawakaribisha watoto wote pamoja na wazazi pia, kwa sababu kutakuwa na michezo ya watoto na vile vile kwa upande wa wazazi muda wa jioni tumewaandalia kutakuwa na live band pia na nyama choma.
Ndio.
Hivyo tunawakaribisha wazazi msikose na mje na watoto wenu waweze kufurahia.
Okay.
Yes. Pia michezo inasaidia utulivu wa akili.
Ndio.
Inasaidia kupunguza sonoma kwa watoto.
Kwa watoto.
Hivyo watoto watafurahi, watakutana na watoto wenzao, wataweka umoja na watajuana zaidi na watajifunza kutoka kwa watoto wengine wanafanya nini na michezo mbalimbali.
Okay.
Ndio.
Kwa nini ni muhimu kumwandalia mtoto matukio maalum kama haya michezo?
Ni muhimu kumwandalia mtoto matukio muhimu kama haya kwa sababu mtoto unapomwandaa na unaweza kufahamu vipaji vyake angali akiwa mdogo. Hivyo unapomleta kushiriki michezo mbalimbali ndivyo mzazi unavyoweza wewe kutambua mtoto wako ana kipaji gani. Hivyo utamsaidia hata kwa baadaye, kwa sababu michezo pia ni ajira. Unapoweza kugundua mtoto wako ana kipaji labda cha kuimba, labda cha kukimbia, hivyo itakusaidia wewe mzazi kumjengea kwa baadaye kupitia hiyo michezo akaweza kujijengea pia ajira. Ndio.
Okay. Na natamani kujua mnatarajia kupata watoto wangapi? Yaani mna numbers ambazo mmekadiria kwamba tuwe na watoto kadhaa kutokana na hiki ambacho tumekiandaa, ama ni watoto wote wakiamua kuja manispaa yote waje, inawezekana ikafanyika?
Inawezekana kwa sababu uwanja ule ni mkubwa, unachukua watoto wengi, wanaweza wakaingia watoto hata zaidi ya 1000. Hivyo tunategemea kupata watoto wengi wa rika tofauti tofauti kuja kushiriki.
Okay.
Tumefanya effort kubwa ya matangazo, tumeweka barabarani, tumefanya matangazo ya redio.
Ndio.
Hivyo tunategemea pia watoto wengi na mwitikio utakuwa mkubwa.
Okay.
Ndio.
Na natamani kujua pia wakati michezo ikiwa inaendelea watoto, mzazi anaruhusiwa kuwa karibu na mwanae?
Anaruhusiwa, lakini pia michezo yetu ipo na watu ambao ni waangalizi wa kusimamia.
Ndio.
Pia tuna Tumepata sapoti kutoka jeshi la polisi, ulinzi utakuwa wa kutosha, utakuwepo pale. Kwa hiyo mzazi usiwe na wasiwasi. Ukiwepo kwa ajili ya kumwangalia mtoto wako ni vyema, lakini pia kutakuwa kuna watu wa kusimamia ile michezo na ulinzi utakuwepo wa kutosha pia.
Okay.
Wazazi wajiandae tu vizuri, kwa sababu najua watoto pale kutakuwa na michezo, nje ya michezo pia kutakuwa na watu ambao kama venda tumewaandaa kwa ajili ya kuchora.
Okay.
Kwa hiyo wapatie watoto pia hata pesa ya chakula, kwa sababu vyakula pia vitakuwepo pale. Ndio.
Tumejihakikishia hivyo kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba tutakuwepo sisi, watakuwepo watu ambao wametuletea hiyo michezo, lakini tutakuwepo tuna wasimamizi wetu sisi wenyewe kutoka kwenye kamati yetu kwenye kila mchezo, lakini pia mzazi utakuwepo pale au mlezi, lakini zaidi na zaidi tumeleta jeshi la polisi pale litakuwepo pia, tumewataarifu, kwa hiyo usalama utakuwepo.
Ndio.
Na tunamuomba Mungu kwa sababu tunasema kila jambo tunaanza na Mungu.
Ndio.
Hatutaki bahati mbaya yoyote itokee, tunataka shughuli iende vizuri, watu waipokee na tufanye zaidi na zaidi, kwa sababu matamanio yetu ni kufanya kila holiday tuwe na kitu kama hiki cha kuwaleta watoto pamoja na wazazi, maana mara nyingi tunatoka sisi wenyewe tunawasahau watoto. Yeah, ndio maana tumekuja na hili jambo na tumeliwekea mikakati mizuri ya usalama, ndugu mtangazaji.
Okay. Nilikuwa nataka nikuhoji hapo kwamba hii event itakuwa na mwendelezo au mtakuwa mnafanya kwa kushtua shtua. Kwa hiyo hii ina maana ni msimu wa kwanza, si ndio?
Niseme ni season 1, ni msimu wa kwanza, lakini mwitikio wa Sumbawanga kama unavyojua mkoa wetu, ndio tunaanza kama kuwaonyesha yani kuna hivi vitu.
Okay.
Kwa hiyo kama watavipokea vizuri, watatupa sisi pia moyo wa kusonga mbele zaidi na kuwaletea michezo mingi zaidi hii ambayo tumeiandaa kwa kipindi hiki cha kuanzia.
Daudi, mimi nina swali kwako. Kama ungekuwa mtoto tena leo, sijui ni sehemu gani ambayo ungetamani kwenda kwenye mtoko wa mtoto. Sasa tunazungumza hapa, tunakumbushana kuhusu kiingilio cha mtoko mkubwa wa watoto mkoa wa Rukwa. Michezo ambayo itafanyika atakukumbusha Felista baadaye, lakini kiingilio ni shilingi 5,000. Tukio linafanyika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga tarehe 27 na tarehe 28 Mei mwaka 2026 kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni katika wakati wa sikukuu ya Idi al-Adha. Tukumbushe Felista michezo ambayo watoto watafurahia ambayo ni ya kipekee sana kwa hizo siku mbili.
Na mi naona michezo ya kipekee ambayo watoto wataifurahia zaidi ni hizi tunaita jumping castle. Kwa sababu tumeleta jumping castle ya spider.
Okay.
Unajua watoto wa kiume wanapenda sana spider.
Ile ya kupanda ile.
Ile ambayo ana jump lakini anaweza akapanda akaslide pia.
Okay.
Yeah, lakini tumewaletea vile vile watoto wale wa miaka 2 mpaka 4.
Ndio.
Yeah, wanapenda sana hivi katuni, kwa mfano Cocomelon. Kwa hiyo sasa hivi tumeleta ile ya tikiti ambayo watoto pia wanaifurahia.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoiposti kwa mara ya kwanza, watu wengi wakawa wananiuliza itakuwepo kweli?
Hawaamini. Wanaouliza ni watoto au watu wazima?
Watu wazima. Watu wazima wanauliza itakuwepo kweli au unatutamanisha? Lakini tutakuwepo tuna swimming.
Ndio.
Kila mtu ananiuliza, Mandela sasa hivi kuna swimming? Naambia hapana, mtaliona, nitalileta swimming.
Teknolojia, teknolojia.
Teknolojia, lakini vile vile swimming litakuwa lina viboti. Yeah, kuogelea itakuwa ni free, lakini kutumia vile viboti hatutaweka kiingilio zaidi ya shilingi 1000 kutokana na uchumi wetu wa Sumbawanga. Kwa hiyo tumeenda kulingana na watu wetu, lakini tunatamani walipokee zaidi kwa sababu kama unavyojua hali za maisha zinapanda.
Okay.
Sababu kama sasa hivi kuna gharama za usafiri pia mafuta yamepanda, kwa hiyo hata tunavyosafirisha hivi vitu kuna kosti ambazo gharama zimeongezeka.
Okay.
Yeah, lakini unaona kiingilio ni kikubwa. Sasa sijajua ndugu mtangazaji na 5,000 ya.
5,000? Wapelekeni watoto wakacheze bwana. Mimi na watoto wangu wawili hao nitaenda nao.
Karibu sana.
Wale pale nyuma wawili hao. Nitakuja nao waje waogelee kwenye swimming pool. Sasa tumalize, tiketi zenu zinapatikana wapi? Mtu analipa wapi kiingilio na mambo ambayo hamjazungumza mmalize nayo kwa dakika moja moja.
Okay, tiketi zitapatikana pia uwanjani siku ya tukio zote mbili, lakini tuna mawakala wetu wako 6. Tunaye Ted Boutique ambaye anapatikana Upendo View, ana tiketi.
Ndio.
Tunaye Benny Dread ambaye anapatikana soko kubwa pale stendi ya bajaji, ana tiketi pia.
Ndio.
Tunaye Obi Game ambaye anapatikana mtaa Ufipa, pia ana tiketi. Lakini tunaye Nur Cake ambaye anapatikana barabara ya Mzava hiyo ya zamani pale, ana tiketi. Lakini vile vile Tunaye mimi mwenyewe binafsi mwenyekiti na makamu, tuna ticket.
Ndio. Ndio.
Ukihitaji ticket tutaweza kukupatia ukifika kwenye ofisi zetu. Lakini vile vile tutakuwa na King G Bar and Lounge ambaye ndo atatupa huduma ya vinywaji pamoja na nyama choma.
Okay. Ufalmeni huko.
Tunaye Nuru naye atafanya bites na kila kitu, naye ni Nuru Cake. Lakini tunaye vile vile Nele Kitchen anafanya cocktail na juice, atafanya juice kwa ajili ya watoto.
Okay. Ndio.
Yeah. Tunao pia venda ambao wanatamani kufanya vitu vingine ambao hawana majina kama wajasiriamali wadogo wadogo wa Mandela. Ya wametutafuta, wanahitaji kufanya vitu vidogo vidogo kwa ajili ya watoto. Pia tutakuwa nao.
Okay.
Kwa hiyo tunawaambia wakubwa, sio tu mtu mwenye mtoto, lakini mtoko huu unahusisha mzazi pamoja na mtoto kutuleta pamoja. Lakini vile vile tuna mashindano ambayo tunahitaji wazazi watupe ushirikiano. Kutakuwa kuna kukimbia umbali wa mita 100 ambao tulitamani wafanye wazazi na watoto. Kutakuwa kuna kukimbiza kuku, tulitamani vile vile wafanye wazazi na watoto. Kwa hiyo tunaomba wazazi watupe ushirikiano ili mtoto wako pia aone upendo wako, kwa sababu hii tunaenda vile vile kuleta mahusiano.
Okay.
Pia michezo inaleta mahusiano ya pamoja.
Haya, tumalize na makamu mwenyekiti hapo chapchapu, tuna wageni wengine. Karibu makamu mwenyekiti, una ujumbe gani kwa wazazi walezi na kusikiliza wana watoto? Kuna mwingine sasa, mimi bana mambo ya kizungu haya. Zungumza nao.
Hapana, mimi napenda kuwakaribisha wazazi na walezi wote wawalete watoto. Ukiwaleta watoto kwenye michezo unajenga mahusiano kati ya mzazi na mtoto, kwa sababu ni siku pia ya mapumziko, mzazi pia inaleta ukaribu wa mtoto na watoto pia wanakutana na furahia. Na matumaini yangu makubwa kwamba next time baada ya event hii tutakayoiandaa watoto watakuja wengi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo mzazi usikose, mlete mtoto siku ya Idi afurahi na watoto wenzake.
Ndio.
Yes.
Asante, mimi nawashukuru sana, niwatakie maandalizi mema, kila la heri, na sisi pia tutakuja kuangalia shughuli imekwendaje, lakini tunawatakia kila la heri, muanze vizuri ili kuwe na mwendelezo, watoto wapate sehemu ya kufurahi, na wao pia wanahitaji kupunguza stress. Mtoto pia ni mtu ambaye anakuwa na msongo wa mawazo, kwa hiyo michezo kama hii inamuondolea ule ukimya ukimya ule.